Tunahitaji tunakurudishia pesa zako pia kadhaa za 50%, uwanja unakuwa halali 100% kwa Young Africans Stadium.
Karibu bwana kwenye studio za Kajenjere TV, Kajenjere Media, tuzungumze hapa, lakini kubwa zaidi ambalo nataka tuzungumze ni kuhusiana na hii project ya uwanja wenu nyinyi kama Dar es Salaam Young Africans. Nataka tuende kwenye swali na swali langu fupi kwanza. Umekwisha pata muda na umefuatilia kila kitu kuhusu namna uwanja wenu utakavyojengwa na kile kilichozungumzwa na Engineer Hersi pamoja na mikataba na makubaliano.
So dakta kabisa.
Umefuatilia. Hoja ya maswali wengi yamekuwa Yanga kwa sasa bado hamjakamilisha mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Tuende kwenye swali. Swali la watu wengi wamekuwa ni kwamba kama uwanja GSM anashare 50%, itakapokuja muda wa kuzihesabu zile mali za Yanga, ule uwanja utahesabiwa kama mali ya klabu ya Yanga? Ndio maana nikakuuliza umefuatilia vizuri mchakato wa uwanja. Labda tuanzie hapo.
Inahesabiwa mali ya Yanga kwa sababu ardhi tayari ni ya Young Africans. Kwa hiyo muda wowote anaweza akajitokeza mtu na akagaramika, wakaingia makubaliano na GSM, akamwambia tunakurudishia pesa yako na uwanja unakuwa halali wa Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans atahesabiwa uwanja ni wa kwake kwa sababu si anamiliki 50 kwa 50. Ingekuwa 49 kwa 51, kwamba GSM ana 51, Young Africans ana 49, Young Africans ana 30 kwa 70, hapo ungeniambia Yanga alikuwa hana mamlaka ya kusema kwamba ule uwanja ni wa kwake. Lakini ikitokea zinahesabiwa mali za Young Africans zinazohamishika na zisizohamishika, na uwanja wa Young Africans unahesabiwa.
Kwa hiyo itakapofika muda wa kuzihesabu mali za Yanga zinazohamishika na zisizohamishika, uwanja pia utahesabika kama mali ya klabu ya Yanga Pamoja na kwamba GSM ana hisa humo ndani 50%.
100%. Yeah.
Sawa, watatujibu kwenye comment. Swali langu la pili. Unadhani ni kweli hii project ya uwanja itakamilika?
100%.
Kwa nini?
Kwa sababu ni moja ya kigezo ambacho alikiweka engineer alipokuwa anaingia madarakani kwamba natamani nikiondoka Young Africans au nikimaliza muda wangu Young Africans, basi niache alama kubwa ambayo itakuwa ni kwenye engo ya uwanja. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuamini kwamba uwanja utakamilika, project itakamilika kwa sababu ya aina ya viongozi tuliokuwa nayo. Unajua watu wengi walikuwa wanasema kwamba hivi vilabu viwili haviwezi kuwa na viwanja vyao kwa sababu ni timu ambazo zinaingiza mapato let's say serikalini, TFF na katika engo nyingi. Nikamwambia hiyo sio sababu. Sababu hivi viwanja vinakosa kuwa na uwanja, hivi vilabu vinakosa kuwa na uwanja wake ni kwa sababu ya aina ya viongozi waliopo. Kwa sababu hakuna serikali au hakuna kiongozi wa serikalini ambaye hataki kuona maendeleo kwenye engo ya vilabu. Leo hii tunaenda kuhost michuano ya AFCON. Imagine Young Africans angekuwa na uwanja wake tayari. Simba Sports angekuwa na uwanja wake tayari. Na uwanja wa Benjamin Mkapa uko tayari. Kungekuwa na sababu ya kuanza kutengeneza ramani mpya ya kiwanja? Jibu ni hapana. Kwa hiyo mimi nadhani aina ya viongozi tuliokuwa nayo ndio ilikuwa aina ambayo sio rafiki kwenye kuhakikisha klabu inakuwa na kiwanja chake. Wengi wao walikuwa wanajali maslahi yao na familia zao, basi ili mradi liende, mimi ni kiongozi wa Young Africans, mimi ni kiongozi wa Simba Sports Club. Lakini kwa aina hii tulionayo ya viongozi, hasa sisi klabu ya Young Africans, tuna uhakika tunaenda kumiliki uwanja wetu.
Umefikiria kwa nini engineer akafikiria kukubali au viongozi? Nitakuuliza swali kwamba nyinyi kama mashabiki na wanachama ndo wenye club, kama ambavyo hata juzi Ally Kamwe alikuwa anasema hii club na hata engineer wewe kuzungumza ni ya watu, sio mimi. Wenye na watu wenyewe ni hao wananchi.
Na ndio maana tulivyosema hatuchezi na hatukucheza kweli.
Ndio wenye timu yenu. Kama nyinyi ndio wenye timu na wewe ni mmoja wao, haujapata muda wa kuwaza kwa nini engineer amekubali kuingia mkataba wa milele kwenye umiliki wa uwanja, na si kwamba wangeweka wastani kwamba minimum au maximum, labda GSM angekaa labda miaka Let's say miaka labda 30 atakuwa karudisha fedha yake, ataondoka na uwanja utabaki mali ya klabu. Nyinyi wanachama mlioko leo hamjawaza hili kwamba kwa nini bosi president hakufikiria GSM amiliki tu uwanja kwa muda fulani na amekubali kuingia mkataba wa daima kama ambavyo tulisikia siku ile kwenye mazungumzo sema kwamba GSM na Yanga swala la mkataba wa uwanja ni partnership ya milele. Maana yake kwamba hata vitukuu vya GSM
Hivi alisema haya milele kweli? Maana mimi sikusikia neno milele.
alisema ni mkataba wa jumla.
Ila sikusikia neno milele. Tuendelee.
Sasa nyinyi kama wenye club hamjapata haujafikiria kwamba kwa nini president ameikubali kuingia mkataba wa moja kwa moja na si wa muda?
Sheria inawekwa ili ivunjwe. Na mtunga sheria siku zote ndio mvunja sheria. Alianza kutengeneza bunduki, ilianza kumuua yeye mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo nikisema sheria imewekwa ili ivunjwe, kwa hiyo muda wowote. Umeelewa? Kwa sababu hakutaja neno milele. Na alifanya vile kwa sababu ukiangalia mfumo wa mpira wa Tanzania na vyanzo vya mapato vya vilabu Tanzania sio rafiki. Ili uweze kujenga uwanja unazungumzia mabilioni, sio milioni. Unazungumzia mabilioni ya pesa, sio bilioni moja, kuanzia bilioni 30. Unaona ule uwanja wa KMC, ule ni mabilioni na ni complex. Ukizungumzia complex maana yake ni kaeneo kama mazoezi. Hicho ni kicomplex cha mazoezi, lakini kimegharimu mabilioni. Sasa akapiga hesabu, na sio kwamba alitoa maamuzi yeye peke yake. Engineer sio yeye peke yake kiongozi, ana kabineti yake. Maana yake mpaka anaenda kukubali, wamekaa chini. Pale kuna kabineti ya viongozi, alafu pia kuna wazee, alafu pia kuna idara ya wanachama, yani kuna anayewawakilisha wanachama, wote wako pale wanatengeneza kabineti moja. Umeelewa? Kwa hiyo kilichoenda mpaka inaazimiwa kwamba tunaingia mkataba na GSM 50 kwa 50, maana yake hiyo ni makubaliano ya wanachama wote. Yaani ile ni kauli ya wanachama wote. Umeelewa? Usitegemee kwamba wangealikwa wanachama wote wale wakaja wakawekwa kwenye ukumbi alafu wakaombwa maoni. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani alichokiazimia injinia yalikuwa ni kulenga katika kujenga na sio kubomoa, kwa sababu watu wengi tunaona vilabu vingi havina viwanja, lakini kama leo hii Young Africans anaenda kumiliki 50% ya uwanja wake, bado Young Africans anakuwa na nguvu, kwa sababu Young Africans ardhi ni ya kwake. GSM anachokitoa, anatoa nini? Anatoa fedha kwa ajili ya kuendeleza ule uwanja. Kwa hiyo muda ndio tunahitaji, tunakurudishia pesa zako pia kadhaa za 50%, uwanja unakuwa halali 100% kwa Young Africans Stadium.
Kuna hoja nilisikia nikasema mimi nimeiona ina mashiko kwamba kwa nini GSM amekuja ameingizwa kwenye mkataba wa uwanja amiliki 50% na Yanga wabaki na 50, ili hali ardhi imekuwepo pale kwa miaka nenda rudi, imekuwa ni umiliki wa klabu ya Young Africans. Kwamba ni bora ingekuwa hata ardhi ile GSM naye. Kuna hoja nilisikia nikasema mimi nimeiona ina mashiko kwamba kwa nini GSM amekuja ameingizwa kwenye mkataba wa uwanja amiliki 50% na Yanga wabaki na 50, ili hali ardhi imekuwepo pale kwa miaka nenda rudi, imekuwa ni umiliki wa klabu ya Young Africans. Kwamba ni bora ingekuwa hata ardhi ile GSM naye alikuwa anahusika nayo, lakini kwa miaka yote klabu ya Yanga na wazee wa Yanga ndo walitunza ile rasilimali ya ardhi kwamba hii ni ya kwetu na tunaamini siku moja tutasimamisha uwanja kama ilivyokuwa miaka hiyo. Ulikuwepo uwanja wa Kaunda hapo zamani, sisi mimi sikuwepo, tuliambiwa mchezo ulikuwa unachezwa, watu walikuwa wanautumia uwanja ule wa Kaunda miaka hiyo ya zamani. Kwa nini nyinyi mnaona ni sawa? Narudia swali langu. Kwa nini nyinyi mnaona ni sawa GSM ameingizwa kwenye umiliki paka wa ardhi? Maanake kitendo cha kuambiwa wewe ni mmiliki 50%, maanake ana haki kwenye kila kitu. Maanake kwenye ule uwanja wa Yanga utakapokamilika, maanake lile eneo GSM ana hisa 50%, Yanga 50%, maanake ana maamuzi hapo.
Ana maamuzi kwenye kiwanja, sio kwenye ardhi. Naomba unielewe. Ana maamuzi kwenye nini? Kwenye kiwanja. Ikitokea kile kiwanja kikabomoka, pale maamuzi yake yanakuwa yameishia pale. Umeelewa? Mamlaka ya ardhi Mamlaka ya ardhi wanayo Young Africans. Umeelewa? Kiwanja, yani unajua iko hivi. Kwa mfano wewe umeenda kwenye tuseme kodi.
Kwanza sikuwa katika kauli, sorry. Sorry, labda sikuulizi maswali magumu kiasi kwamba labda unapata wakati mgumu kuyajibu.
No. Ni maswali ya kawaida sana. Unajua swali la kujieleza huwa lina majibu yake kulingana na mazingira, sio hesabu kwamba 5 mara 5 ni 25 na haibadiliki hata ukibadili mazingira.
Tuendelee. Sawa.
Wewe unapoenda kuchukua apartment, unachukua apartment, unakuwa na mamlaka na ardhi, kwamba wewe unaichukua ile apartment, mimi nitaishi hapa. Je, unakuwa na mamlaka na ardhi?
Unakuwa huna, wewe ni unahesabika pale kama mpangaji.
Huna mamlaka. Basi kwa hiyo iko hivi, mwenye mamlaka na ardhi ni Young Africans, ila GSM ana mamlaka na kiwanja, na kiwanja kitakachojengwa, sio ardhi.
Nini maana ya wewe kuitwa kwamba hili jengo unamiliki 50% na mwenzako anamiliki 50%? Maana tunasema wamiliki wa jengo hili wamegawana asilimia, mwingine kachukua 50 na 50, maana wote wana mamlaka hapa.
Na ndiyo maana ardhi bado inabaki kuwa mali ya nani? Ya serikali. Si unaenda kulipa serikalini, si ndio? Mpaka aliyenunua ile ardhi kuitoa serikalini ni nani? Ni Young Africans, si ndio? Aidha alipewa au alinunua, ni yeye, si ndio? Lakini bado mwisho still ni ardhi ya Young Africans imetunzwa kuanzia miaka ya 30 na tena miaka ya 20 na mpaka leo hii. Ardhi ni mali halali ya Young Africans, ila GSM atahusika kwenye uwanja. Hivi we GSM akienda kuweka pesa let's say kwenye kampuni lolote, atakuwa na mamlaka ya ardhi ilipojengwa kampuni? Jibu ni hapana. Yeye ana mamlaka na kile ambacho kimejengwa pale. Ikitokea lile jengo limebomoka, mamlaka yake yanakuwa yamebomokea pale. Lakini ardhi ni mali halali ya Young Africans. GSM anahusika na uwanja na sio ardhi.
Umewahi kufuatilia sakata la uwanja wa Simba? Simba kule Bunju wana kiwanja chao kinaitwa Simba Mo Arena, wanachofanyia mazoezi. Ni ndugu zenu, maana Simba na Yanga ndo wanasema kwenye soka hili ndo wenyewe. Kwa hiyo lazima unafahamu hicho kitu. Boss Mo Dewji alitoka hadharani na tuliona ripoti ile kwamba anataka kujenga uwanja wa klabu ya Simba, lakini akatoa option pale kwamba yeye atataka miliki 80%, klabu ya Simba imiliki 20%, na tulipewa taarifa zilisambaa kwamba taarifa hiyo imepelekwa kwenye uongozi wa klabu ya Simba wachakate, ingawa bado majibu hayajatokea kwa sasa kwenye mchakato huo kwamba umefikia wapi, na nadhani majibu yatakuja tukupatikana siku moja.
Kwa 20 mpaka leo.
Vizazi vijavyo, kwa usahihi hapa kuna kwa makini kidogo, vizazi vijavyo vinaweza vikawalaumu wapi nyinyi mashabiki na wanachama wa Yanga mlioko leo kwenye hiki kinachofanyika ndani ya klabu yenu?
Sasa sijajua, maana hapo unajua umeuliza vitu viwili tofauti. Unauliza kuhusiana na Simba, unauliza kuhusiana na Yanga kwa wakati mmoja.
Okay.
Umeelewa? Sasa sijajua, hebu iweke katika engo nzuri.
Basi hili la Simba ngoja niliweke, nitakuja nikuulize kwa mara ya pili. Vizazi vijavyo vitakuja kuwalaumu wapi ambapo unaona kwamba vizazi vyetu kwenye hii klabu yetu ya sasa kwa namna tunavyoiendesha, na sisi ndo wanachama tunaotoa maoni na kupiga kura, tutalaumiwa hapa?
Uzuri dokumenti zipo, makaratasi yapo. Historia huwa inaishi. Kwa hiyo unapozungumzia vizazi vitakuja kulaumu, maana yake havitakuta makaratasi. Lakini kama vikikuta makaratasi, na uzuri sasa hivi mpira unaenda unakuwa, na pia watu wengi wanakuwa na elimu, kuanzia elimu ya dunia, elimu ya shule mpaka elimu ya mpira. Na watu wanajua katika, wanaenda wanaelimika pia katika kumiliki vitu fulani. Young Africans watu wengi wanajua kwamba ana Jangwani pale tu. Young Africans ana majengo takribani haya matatu ambayo watu wengi hawayajui. Sisi watu tumekaa kimya kwa sababu tunajua ni mali za Young Africans, muda wowote tunaweza tukaliamsha, tukaenda kupiga pale rangi ya kijani, njano, nyeusi, alafu tukaambia toka nyewe wapangaji, sisi tunaendeleza shughuli zetu. Mimi sioni sehemu ambayo vizazi vitakuja kulaumu, ili hali kutakuwa na dokumenti zote ambazo zitakuwa zinajieleza kwamba huu uwanja Young Africans aliingia mkataba na GSM kwa ajili GSM ajenge uwanja. Ardhi ilikuwa ni ya Young Africans, GSM alitoa pesa 50 kwa 50 wanamiliki.
Jengo hili lilikuwa ni moja mbili tatu. Kama tulivyolikuta lile jengo, tumelikuta, si ndio? Tunajua kabisa ni jengo halali la Young Africans.
Sahihi.
Na kati ni jengo la kikoloni tangia enzi hizo. Ili mradi kuna document zipo. Wewe lile jengo, eneo fulani la Young Africans utalitumia, utavutia sigara pale, utanywea kahawa pale, lakini mwisho wa siku wenyewe wakitaka kuliendeleza sasa wanakuja wanakutoa na hautakuwa na kipingamizi. Kwa hiyo mimi nadhani ili mradi kuna dokumenti zote zinazohusisha mali za Young Africans, hakuna mtu atakayekuja kulaumu kwamba sehemu fulani ilikosewa, ili hali mchakato uliokuwepo ni kwa ajili ya kuhakikisha zile mali zinaendelea kuwepo na zinaendelea kuitwa za mali za Young Africans na zinaendelezwa ili ziwe moja ya kipato, moja ya kuingiza kipato katika klabu ya Young Africans kuweza kusaidia mambo ya klabu.